Haya, sasa tuendelee na hebu tuzungumze kuhusu mikopo. Tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa bungeni alitamka na akasitisha mikopo ambayo imekuwa ikitolewa kwenye halmashauri zetu, mikopo ambayo inapaswa kutokana na mapato ndani ya halmashauri, 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana, 2% kwa watu wenye ulemavu. Na mikopo hii imekuwa na dosari katika mchakato wa kupatikana kwake, na dosari hizi tumekuwa tukiziona kwenye ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba kumekuwa na udanganyifu, wakati mwingine pesa zinapigwa. Kwa hiyo serikali ikatoa uamuzi kwamba mikopo hii isitishwe kwanza, na wakati huo tangu mwezi wa 4 mpaka sasa serikali imekuwa ikiangalia namna bora ya kutoa hii mikopo. Yako maoni mengi ambayo yamekuwa yakitolewa, ikiwemo maoni ya rais mwenyewe ambaye alikuwa na mtazamo kwamba mikopo hii itolewe kupitia benki. Lakini jambo lingine ni kuhusu mikopo hii kutolewa katika vikundi mbalimbali. Lakini sasa hoja ambayo inakuja ni kwamba sasa wigo umeongezeka kwamba hata mtu mmoja ama mtu peke yake akiwa na wazo la biashara ama wazo la mradi anaweza akakopeshwa. Na hii ni baada ya hivi karibuni amenukuliwa naibu waziri wa TAMISEMI Deogratius Ndejembi ambaye amezungumza kuhusu hilo na amesema tayari serikali imekamilisha tathmini ya namna bora ya kutoa hii mikopo, na bila shaka yoyote pengine hivi karibuni serikali itatangaza sasa namna gani ambavyo mikopo hii itakuwa inatolewa na serikali. Lakini kabla ya hapo, hebu tujadili kuhusu kuongezeka kwa wigo wa mikopo hii ambayo inatolewa, na tutakuwa hapa kwanza na wanufaika, lakini pili tutalitazama kitaalam zaidi na kiuchumi zaidi, kwani hapa pia tunaye mchambuzi wa masuala ya uchumi. Nianze kumtambulisha Ali Mkimo. Karibu sana Mkimo.
Shukran sana Goodluck.
Lakini vile vile tunaye Isihaka Lamba ambaye ni mnufaika wa mikopo ya halmashauri na huyu ni katibu wa moja ya vikundi ambavyo vimeshanufaika na mikopo hii. Karibu sana Isihaka.
Shukrani sana, asante sana.
Naam, na tutazungumza pia na mnufaika mwingine hapo baadaye kidogo, lakini kwa sasa kwa ambao tayari wameshafika kwenye mjadala huu, hebu tuanzie hapo. Kwanza tuanze na Ali Mkimo. Uamuzi wa serikali kusitisha utolewaji wa mikopo ili kufanya tathmini umechukua muda kidogo. Tangu mwezi wa 4, mwezi wa 5 umepita, wa 6, wa 7, huu mwezi wa 8. Ukitazama katika kipindi chote hiki inaweza ikawa imeathiri vipi kiuchumi, hasa harakati za vijana kujikwamua na wanawake na watu wenye ulemavu ambao walikuwa wanaitegemea mikopo hii?
Ukiangalia Goodluck imeathiri vilivyo. Unajua ni mikopo ambayo ilikuwa ikitegemewa kuendesha shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi pia kwa ujumla. Kwa hiyo ukizungumzia athari, ni kweli athari lazima utaziona hapo, na kuna kitu kimoja ambacho nafikiri hiki ni muhimu kukiangalia. Lengo la uwepo wa mikopo ya aina hii ni kuifikia ile dhana ya inclusive economy, uchumi ambao tunasema uko jumuishi kabisa, hautamwacha mtu. Sasa kama katika kipindi ambacho mikopo hii imekuwa ikisitishwa, ina maana wale waliokuwa na miradi ambayo inalenga kabisa kuziendeleza jamii. Nakumbuka hii ni miradi midogo midogo kabisa. Wapo ambao wamekuwa wakifyatua matofali, wamekuwa wakifanya miradi ya aina hiyo, wapo ambao wamekuwa wakiuza bidhaa mbalimbali hizi ndogo ndogo kabisa, wapo kwenye miradi ya aina hiyo. Kwa hiyo ukiangalia tu ule mnyororo wenyewe mzima wa thamani jinsi ulivyo, ulikuwa unategemea watu wengi kuweza kunufaika hapo katikati, lakini kwa muda ambao umeuainisha, ni kweli kiuchumi athari lazima utaziona ndani ya mwezi mmoja, miwili hadi mitatu. Kulikuwa kuna umuhimu wa shughuli za kiuchumi kufanyika, hasa katika dunia ambayo imekuwa ikienda kasi sana. Lakini good luck, sababu ya kusitisha mikopo hii ndio ambayo kwa kweli mimi naiona ilikuwa ni muhimu sana. Ukiangalia pesa ambazo zilikuwa zikienda, umemzungumzia ripoti ya CAG hapo mwaka 2020 2021, good luck, zilipotea takriban bilioni 47 hivi, zaidi ya hapo ziliondoka. Lakini angalia ripoti ya 2021 2022, bilioni 88.42 na zenyewe pia zilishindwa kukusanywa. Kwa hiyo ukijaribu tu kuangalia, ni kweli kulikuwa kuna sababu ya kusitisha hili, lakini kwa hicho muda ambao umepita, ni kweli mnyororo wa thamani kidogo umekuwa disturbed, umesumbuliwa mnyororo, huwezi kulikataa kwenye hilo. Uchumi unapaswa kusonga kadri siku ambavyo zimekuwa zikienda.
Sawa sawa. Tuangalie, tunazungumza kuhusu kukosekana kwa huduma hii kwa kipindi cha zaidi ya miezi mitatu, na tuangalie umuhimu wake pia, na umuhimu wake tunautazama kwa namna ambavyo mikopo hii licha ya changamoto ambazo zilikuwepo imefanikiwa kubadilisha maisha ya vijana na wanawake na watu wenye ulemavu. Na hii sio kama mikopo ile ya kule Tanga, kuna mikopo inaitwa Shavubwebwea.
Mikopo shavubwebwea, watu wa Tanga wanaifahamu vizuri. Ile ni mikopo ambayo unakopa asubuhi na unarudisha jioni. Lakini
Hakuna grace period, ule muda wa kusubiri.
sasa kuna mikopo mingine inaitwa mikopo kausha damu. Sijui kama unaijua hiyo ndugu yangu Ali Mkimo.
Ni changamoto ipo huko mtaani.
Kuna mikopo umiza, lakini hii ya halmashauri ni mikopo ambayo ilikuwa haina riba, sio? Maanake ni kwamba hata riba yake, hata asilimia zile ambazo unatakiwa kurejesha inaleta unafuu kwa mkopaji kuweza kurudisha. Kwa hiyo hebu tuangalie Isihaka, kwenu nyie, tuambie namna ambavyo mlinufaika na mikopo hii ya halmashauri.
Naam. Kwa upande wetu sisi tulinufaika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu baada ya kupewa ule mkopo tulipata nafasi ya kujiajiri sisi wenyewe. Tulitumia ile mikopo kwa ajili ya kujiongezea vipato kiuchumi na hatimaye tukawa tulikuwa waaminifu, mwisho wa siku tukawa tumerejesha yale marejesho. Kwa vijana wengi katika mtaa wetu, katika kata yetu wameweza kunufaika, na hata mwenyewe mimi nashukuru kwa tumeweza kunufaika kwa kiwango kikubwa sana. Na pia tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na mkuu na mkurugenzi wa halmashauri Mheshimiwa Elihuruma Samuel Mabele. Hawa kwa kiwango kikubwa walitusaidia halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Halmashauri gani unaizungumzia?
Hawa wametusaidia kwa kiwango kikubwa kutuwezesha sisi vijana. Kiukweli tulikuwa mtaani hatuna ajira, lakini baada ya kupata hii mikopo imetusaidia kwa kiwango kikubwa.
Na mlipata kiasi gani?
Na
Kwa
Mkafanyia nini?
mlipata mwaka gani?
mkopo sisi tunazungumzia huu ni wanufaika wa mkopo wetu wa pili. Mkopo wetu wa kwanza tulikabidhiwa mkopo wa pikipiki ambao ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 16,750,000.
Huwa unakuwaje?
Wakati huo mkiwa wangapi kwenye kikundi?
Wakati huo kwenye kikundi tulikuwa watu 10. Kwa hiyo tulikuwa watu 10, tulipewa pikipiki 6.
Mliandika wazo la biashara, mkasema mnahitaji pikipiki.
Tuliandika wazo la biashara. Yeah, sisi tulijiangalia kwa kiwango kikubwa tunahitaji kitu gani, tukaandika wazo, tukapatiwa hizo pikipiki.
6.
Hawakuwapa hela mkanunua, waliwaletea pikipiki.
Hawakutupa hela, tulipewa pikipiki.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyomaliza ule mkopo wa kwanza tumerejesha vizuri
Mkarejesha.
Wote.
wote,
Sasa mlirejesha fedha lakini ama mlirudisha pikipiki?
tumerejesha fedha.
Aha.
Baadaye zile pikipiki zilikuwa ni za kwetu tena.
Baada ya kuwa sasa mmesharudisha zile fedha.
Kwa jinsi tulivyokuwa tunaambiwa, ukimaliza mkopo wa kwanza una nafasi ya kuomba mkopo wa pili. Ndipo pale tulipopeleka wazo halmashauri la kuomba mkopo wa pili. Tuliambiwa wazo lenu vipi? Mkopo wetu wa pili ulikuwa mkubwa kidogo, tulipeleka wazo la milioni 356.
Hiyo ni wazo la nini?
Na wazo la biashara lilikuwa kuhusu
Biashara gani hiyo Sheikh?
Hiyo ilikuwa ni biashara ya ufyatuaji matofali ambapo ndani yake tuliweka kisima, tuliweka ofisi na tuliweka gari la kutubebea mchanga,
na kusambaza.
Kusambaza.
kusambaza na matofali. Pia tuliomba na kiasi kwa ajili ya mtaji ikiwemo simenti na mambo mengine mbalimbali ambayo na mradi.
Na mradi unaendelea sasa hivi.
Na mradi unaendelea sasa hivi.
Uko wapi huo?
Huo mradi upo mtaa wa Ruvuma, Temeke Mwembeyanga.
Na watu wanakuja kununua matofali.
Kwa kweli watu wanakuja kununua matofali, mradi upo hai mpaka sasa hivi.
Mashallah.
Na sasa mko mwanzo mlivyoomba mlikuwa watu wangapi? Na huu mkopo wa pili mlioomba mlikuwa watu wangapi?
Ya awali tulipoomba ule mkopo wa kwanza tulikuwa watu 10. Tulipomaliza ule mkopo, tulipokuja kuleta wazo la mkopo wa pili, wakatuambia tupeni mchanganuo. Tulivyowasilisha ule mchanganuo, wao wakatupa wazo. Kwa kuwa huu mkopo wa pili ni mkubwa, thamani yake ni kubwa. Wao wenyewe baada ya sisi kuomba milioni 356 walitukadiria wakatupa milioni 328. Wakaja na wazo wakasema, bwana, hapa kwa sababu mkopo mkubwa ongezeni wana kikundi. Kwa kupitia mitaa yetu ambayo tunakaa pale, tulipeleka maombi kwa kupitia wenye viti wa serikali za mtaa, tupatiwe vijana ambao tutakaoendana nao ambao watakuwa na uwezo. Tukapata vijana watano watano katika mitaa ambayo tupo close nayo.
Naishi.
Sasa sijui labda inawezekana labda hiyo ni kuunganisha vikundi, kwa sababu zile kanuni zenyewe zinasema kwamba ikiwa ni kikundi cha watu watano mpaka 10. Sijui labda inawezekana labda kuna namna ilifanyika hapo wakaunganisha vikundi. Sijui, najaribu kuwaza, lakini wao hawakuambia kwamba kuna limit ya kikanuni kwamba kuna idadi fulani ambayo inahitajika.
Limiti kwa huu mkopo wa pili walituambia limiti hamtakiwi mzidi watu 40.
Ndivyo walivyowaambia.
Kwa hiyo kwa sababu mradi una milioni 328,
Kutokana na fedha ambayo mtapokea.
Ndio.
ni mkubwa kidogo kuhold watu 10. Kwa hiyo tukapata ile wazo tukaona ni nzuri.
Wewe ni katibu sasa, moja kati ya changamoto jua hata katika mikopo hii ya vikundi, unakuta kikundi kina watu watano au hata 10.
Mashallah.
Idadi hiyo ndogo inakuwa ni changamoto kwa ratibu, kwa sababu wengine ni kama wanaenda mitini, fedha zina kuna masuala ya kutofautiana na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuratibu kikundi kikubwa cha takriban watu 40?
Ni ngumu kiukweli, ila ni kwa sababu sisi tulitoka kwenye mkopo ule wa awali, tulikuwa tumeshasomana tabia, na hata hawa vijana ambao tulikuwa tumewaomba tuongeze katika kile kikundi chetu, hatukuwapata tu kuwapiki tu mtaani. Tulijaribu kushirikisha serikali za mtaa ambazo wao wakajaribu kuwachuja wale vijana. Mwisho wa siku tukapata ile cream ambao tutakaokuwa tunaenda nao. Kwa hiyo kiukweli changamoto ni zipo, lakini sisi kwa sababu viongozi wa juu tupo imara, tunajaribu kuzi minimize na hatimaye mpaka sasa hivi tunaona tuko
Kwa katika wote 40 wote bado mko pamoja?
Au kuna ambao wameshachimba tayari.
katika. Hapana, katika hao vijana 40 asilimia kubwa tupo nao, kwa sababu wao ndio ambao ndio tunashirikiana nao, kwa sababu mradi wetu ni wa matofali. Wengine wanafyatua tofali, wengine wanabeba tofali, na wale ambao kidogo wakati tunaanza ule mkopo walikuwa na uwezo kuna wahasibu ambao tumewaingiza ambao nao ni miongoni, kila
Kwa kila mmoja anashiriki pia
Kila mmoja ana
mmoja
katika.
shughuli yake.
anashirikiana.
Sasa tunataka tujue namna ambavyo imebadilisha maisha yenu, kwa sababu tunataka hata serikali pia ione umuhimu wa namna ambavyo hii mikopo imekuwa ikibadilisha maisha ya vijana. Ukiangalia hali yako ya kiuchumi ama hali zenu za kiuchumi kabla ya kuchukua mkopo na sasa hivi, kuna hatua kiasi gani ambazo mmepiga?
Ya, niwezi nikiri hii, kuna hatua ambazo kabla ya kuwa na huu mkopo na baada ya kupata huu mkopo kuna hatua ambazo tumezipiga. Umeshaelewa? Yaani pamoja na ule mkopo tumekuwa tuna biashara nyingine ambazo tunazianzisha kwa kupitia manufaa ambayo tunayopata kwa kupitia ule mkopo. Kiukweli umetunufaisha, tunamiliki vitu ambavyo katika maisha kidogo unaweza ukasema vinakuwezesha.
Vinakuwezesha. Bwana hata anavyoelezea. Ndio kaka.
Kwa hiyo kiukweli huu mkopo umetunufaisha kwa kiwango kikubwa na hata maisha yetu ya kila siku yanaenda. Umeshaelewa? Na tuna familia, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli niseme tu umetunufaisha.
Sasa serikali inasema kwamba imekamilisha tathmini na kwa kweli tunasubiri kwa hamu ili sasa milango ifunguliwe, vijana waendelee kutuma maombi. Na sasa hivi pia kuna hoja nyingine inaibuka kwamba kuna kuwa mna ile limit kwamba lazima muwe kwenye kikundi, lakini hebu tuliache ili kwanza tuzungumzie hili la serikali. Tunaona viashiria vya serikali kufungua milango ya mikopo kuanza kutolewa. Kama mchumi unaitazama vipi, na kwa vijana pengine itasaidia kiasi gani kurejesha yale matumaini ya kuwakomboa kiuchumi?
Ukiangalia Goodluck ni nafasi muhimu sana ambayo wameitoa, na nadhani ilikuwa muhimu kuirudisha mikopo hii kwa sababu faida ni kubwa sana. Kama ambavyo ndugu yangu amezungumza hapo, unaweza ukaona idadi ya watu ambao wameendelea kuwa organize pamoja, kuwaweka humo kwenye hiyo miradi na faida ambayo imepatikana. Kwa hiyo ilikuwa muhimu sana kuirudisha. Kwanza, unajua miradi ya aina hii si tu inasababisha ajira kupatikana kwa vijana, lakini ni sehemu nzuri pia sana ya nchi pia kuweza kupata mapato. Kumbuka huwa vinaanza kama ni vikundi vidogo vidogo, baadaye yanageuka na kuwa makampuni makubwa, na ndio makampuni haya pia ambayo yatawezesha pia nchi kukaa katika nafasi nzuri zaidi kiuchumi. Muhimu zaidi ni muendelezo wa kuona namna gani makampuni haya yanaweza yakaendelezwa zaidi, na ukijaribu pia kuangalia Kumbuka kuna watu wanaajiriwa sasa hapo ndani ya hivyo vikundi. Mwanzo huwa vinaanza na watu ambao pengine wana lengo la kawaida tu, wanaandika mipango ya biashara, wanataka kujisogeza kiuchumi, lakini ndani yake unaweza kuona wahasibu wanaingia hapo, wanasheria pia, na inafika wakati hadi wachumi pia wanapaswa kuwepo kwenye vikundi vya aina hii ili kuweza kuwawezesha zaidi.
Yeah.
Na ukiangalia hata mafanikio ambayo yameainishwa, unaona kabisa ndani wapo watu ambao wana malengo ya kukifikisha mbali hicho kikundi, na lazima wao ni watu ambao unaona kabisa wana elimu ya kile kitu ambacho kimekuwa kifanyika. Kwa hiyo ukiangalia tu Goodluck, kama uchumi unataka kusonga wa nchi husika, lazima viwepo vikundi vya aina hivi ambavyo watawezeshwa vijana kujikwamua kiuchumi. Kwanza inakuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, ni eneo ambalo linaleta faida sana katika nchi yoyote. Ukifanikiwa kuongeza kitu kinafahamika kama consumption rate, ile hali ya watu kuweza kutumia zaidi, lazima uchumi wa nchi hiyo unakwenda kukua. Na huwezi kuongeza hali ya watu kutumia zaidi ikiwa haujawafungulia milango ya kuwa na ajira, kuwa na miradi ya aina hiyo. Lakini pia kama tunataka siku moja kuwa na nchi ambayo itakuwa ina miradi mingi ambayo inaweza kuwa inafanya vizuri kimataifa, lazima uanzie huko, uanzie chini kabisa kuwawezesha wananchi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua muhimu na nzuri kabisa kuirejesha tena mikopo hii, japo ukijaribu kuangalia Goodluck, lengo ni kuwabeba vijana wengi zaidi. Sasa kama pia nakwenda individually, nafikiri hapa kidogo itabidi tuzungumze vizuri siku moja.
Nafikiri ndo hapo tutakuwa tunaelekea sasa.
No.
Hapo ndo tulikuwa tunaelekea Hilda, kwamba sasa tunaambiwa kwamba hata mtu mmoja anaweza kukopa. Hii kwa mtu mmoja mmoja.
Kwa mtu mmoja mmoja.
Nataka nijue kiuchumi wewe unaitazamaje Alimkimu?
Ukiangalia Hilda na Goodluck kwa kweli kidogo inanipa mkanganyiko kidogo. Kwa sababu gani? Ukiangalia taasisi za kifedha huwa zinaamini sana kwenye hizi groups na hata katika mifumo ya kawaida tu ukiangalia, mnapokuwa kwenye kikundi ni rahisi zaidi kumonita kuliko akiwa mtu mmoja mmoja. Lakini pia lengo na dhana ya kuhakikisha kwamba mikopo hii inakuwa na faida zaidi ni kujaribu kuhakikisha kwamba vijana wengi wanaguswa zaidi. Lakini anapokuwa mtu mmoja anapata shaka namna gani anaweza kwenda kuwagusa pia watu wengine wengi zaidi. Kidogo napata changamoto hasa kuifikia hii dhana ya inclusive economy, ule uchumi uliojumuishi kabisa, kwa sababu ukijaribu kusikiliza ndugu yangu hapa mafanikio ambayo ameyapata, unaweza kuona kadri ambavyo wamekuwa wakisonga mbele kwenye kikundi chao ndivyo ambavyo watu wengi zaidi walihitajika kuongezwa. Sasa napata shaka kidogo kwa mtu mmoja mmoja individually, kwa kweli napata changamoto, na hasa mfumo pia unakwenda kutumika, kwa sababu kama tunakwenda kutumia mifumo ya kielektroniki alafu anatumika mtu mmoja mmoja, kidogo napata shaka. Wasiwasi wangu tusije tukaingia kwenye mikopo chechefu ambayo inahusishwa na mikopo ya halmashauri. Shaka yangu iko hapo, isije ikageuka ikawa ni mikopo iliyo chechefu. Kidogo kumekuwa kuna changamoto, tufikirie zaidi hapa. Kumpa mtu mmoja mmoja, napata shaka kwa kweli, yaani kuna changamoto kubwa.
Kwa ambao mna uzoefu wa kuwa kwenye vikundi, mnaonaje wazo la kumpa mtu mmoja mmoja?
Mtazamo wako pia.
Kiukweli kama alivyozungumza ndugu yangu hapa, sisi tumeweza kwa mfano mkopo ambao tumepewa sisi milioni 328 hivi anapewa mtu mmoja, umeelewa kidogo, na hapo ana malengo yake binafsi.
Na hapo ana malengo yake binafsi tofauti na malengo ya biashara, anawaza kujenga, anawaza
Kiukweli hii inaweza kampa mtu nafasi akafanya nini, akaweka mambo yake binafsi, akaoa, akaongeza watu,
Anataka kuoa.
sababu mipango iko mingi.
akachimba. Umeelewa brother?
Ndio brother.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi si nakuwa na mashaka kama ndugu yangu hapo mchumi alivyozungumza. Sisi tumeweza kupata mkopo wa kwanza, tumeweza kumanage kwa sababu tulikuwa wengi. Wewe lete kiasi kadhaa, wewe lete kiasi kadhaa. Lakini naamini kama ule mkopo ungepewa mtu mmoja, kungekuwa kidogo una changamoto ufuatiliaji. Yaani hamna mtu anayemfuatilia. Kwa hiyo kidogo nakuwa na mashaka na hili analozungumza huu mpango uliopo wa serikali. Kama alivyozungumza ndugu yangu, mimi nipo naye pamoja katika jambo hili na mashaka kidogo.
Na Goodluck, naomba niongeze kitu hapo. Ukiangalia sasa hivi hata takwimu zinaonyesha takriban asilimia 1.1 mikopo hii watu wamekuwa wakitumia kwenye sherehe na ndoa pia, kama umezungumza. Mtu anachukua mkopo lakini anakwenda kuoa, lakini pia sherehe za birthdays na masuala mengi aina mbalimbali za sherehe, na watu wamekuwa wakiunda hadi sherehe mbalimbali ili mradi wapate michango kwa wao walichangia. Lakini pia eneo lingine watu wanatumia mikopo hii kwenye kulipia ada labda ya shule wanalipa huko, lakini pia matibabu. Takriban asilimia 31 hivi nukta moja ya watu wamekuwa wakitumia fedha hizi kwenye matumizi yale ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo ukizungumzia huko, na unatakiwa umjengee mtu uwezo. Unamjengea vipi uwezo mtu mmoja wa namna ya kurudisha mkopo? Inapaswa kuwa kwenye kikundi ili wao wenyewe kwa wenyewe waweze kuhamasishana pia.
Naomba niongezee kitu katika hilo kwamba unapopewa mkopo kama ule, sawa, sisi ule mkopo wetu uwezo ukaenda ukatoa fedha,
Ongezea tu. Wewe ongezea tu.
Huwezi ukatoa fedha ambayo imewekwa.
uweza ukatoa fedha ukiwa wewe peke yako. Maana yake lazima Mkae wanakamati, mkae viongozi, Kuna signatories, watu
Kuna signatories.
Maana hata kama ukibadilisha mawazo ya matumizi lazima uwashirikishe wengine.
Lakini sasa unapokuwa wewe mwenyewe unapokuwa na maamuzi labda maamuzi yakawa wrong, unaweza ukapelekea
Unajimoyamoya tu.
Je, ninunue kapikipiki nitarejesha.
ukafanya maamuzi mabaya.
Tatafuta pata kuna mchongo
Kumbe haikuwa kwenye
Kwa
utatiki hapo mbele nitarudisha.
mpango.
mnapokuwa wengi kunakuwa na limit ya matumizi. Kwa hiyo ni vizuri, sijajua serikali imeangalia kitu gani hapo, kwa sababu wao
Sawa lakini sasa hata kwenye vikundi ni kwamba kuna wakati fulani hela ikiingia kama hivyo imeingia milioni 300 imeingia nding kwenye akaunti. Sasa bwana, hebu njoo tukae, oya wazee, hebu bwana, hebu tujue hapa kila mtu anapata shilingi ngapi hapa.
Kunagawanya na idadi ya watu wenye vikundi.
Watu wamekuwa wakigawana kwenye hivi vikundi. Wanagawana pesa, kila mtu anapotea na chake. Ndio maana hata kwenye kulipa inakuwa changamoto, na kwenye kulipa kufuatilia mtu mmoja ni rahisi kuliko kumfuatilia watu wengi kwenye kikundi.
Good luck
Kama ni wewe Ali Mkima, tunadili na wewe, tunakufahamu ni wewe, ni wewe, yaani sisi tuko na wewe.
ni sawa, lakini kuna uwezekano mkubwa nikawachelewesha sana kwenye kuyafikia hiyo mipango ambayo imeainisha. Unajua, ukiwa wewe peke yako kuna process nyingi za kufanya ule mradi. Unajua, usifanye masihara kuandika business plan, good luck. Mle ndani kwenye ule mpango wa biashara inabidi uoneshe aina ya bidhaa utakavyosambaza, masoko yako yakoje, tafiti uliyoifanya kwenye masoko, mfumo unaokwenda kuutumia. Kwa hiyo usipokuwa makini na kwenda kuona mpango wa biashara unaweza ukawasilishwa na mtu mmoja, lakini huku nyuma ukawa kuna watu wengi sana wanaonufaika, lakini hawaonekani hao watu, na zile fedha zikaenda kutumiwa na watu wengi walio nyuma huku. Sasa yule ambaye ameandaa ile business plan akaja kutafutwa yeye mwenyewe peke yake. Kwa hiyo kuna taratibu nyingi, kumbuka kuna kusajili ule mradi, kufuatilia na kuhakikisha kwamba unausimika, unakuwa tayari. Ni eneo ambalo linapaswa kuangaliwa sana. Sikatai inaweza ikatoka mikopo huko, lakini nina hakika Good Luck na Hilda tunakwenda kuona kucheleweshwa kwa miradi mingi ambayo inakwenda kupangwa, na hiyo miradi inaweza ikachukua muda kiasi kwamba shughuli za kiuchumi nazo zikawa zinakwenda taratibu taratibu, wakati ambako uchumi hautusubiri kuelekea huko. Kwa hiyo shaka yangu iko hapo, lakini kwenye kikundi pia of course changamoto zipo, wengi wamekuwa na mawazo tofauti tofauti, hasa sisi vijana, wakati wa kuvumilia hadi mradi uweze kufanikiwa, mwingine atakafanikiwe haraka, lakini ni rahisi kwa sababu watakuwepo watu ambao wanaweza wao wakawa wana lengo na zile shughuli zikafanyika. Lakini ukiwa wewe peke yako, wewe ukiamua kuchepusha zile fedha kwenda kutumia kwenye matumizi mengine, hakuna wa kuweza kukuambia kwamba hiki si sawa. Na kuhusu kuingia mitini, good luck, rahisi sana. Watu wamekuwa wakiingia sana mitini. Kuna kampuni zilikuwa zikikopesha watu mpaka zimefilisika, leo zile kampuni hazipo, na watu wamekuwa wakijinasibu na kujigamba kwamba mimi nimeshiriki kwenye kuifilisi ile kampuni, maana niliwakopa kweli kweli. Hayo mambo yapo, good luck. Kwa hiyo kwa kweli kwa mtu mmoja inaweza ikawa changamoto baadaye.
Sawia sawia.
Katika Ishaka, katika kuandika andiko la biashara, kwa sababu amegusia hapa Ali, inaonekana bado ni changamoto kwa vijana wengi kuandika andiko ambalo linakubalika la kibiashara. Unadhani ni kwa nini? Na kwenu ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Kwetu ilikuwa ni rahisi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sisi katika kikundi chetu tumekutana vijana wengi ni wasomi. Kwa upande wa kwetu sisi tulikuwa na wachumi, tulikuwa na watu ambao walibobezi kwenye biashara, wakati ule washamaliza masomo yao. Kwa tumekaa mtaani hatuna ajira, ndipo tukaanza. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa upande wetu sisi kukaa kushare idea, huyu anasema hiki anasema hiki, mwisho wa siku tukawa na business plan, tukawa tumefanikiwa. Lakini niwaambie vijana wenzangu, ni jambo gumu kama hauna elimu ya iko kitu na mambo masuala ya biashara, ukakaa ukaweka business plan, sababu hata sisi tulipoweka ile business plan tulipeleka kule halmashauri, wao waliipitia wakatushauri na wao, wekeni hiki wekeni hiki. Kwa hiyo kuweka business plan bila, mimi naona ni wazo gumu sana kama hauna elimu ya kile kitu ambacho, kama hauna wazo la biashara, kama hauna elimu ya hicho kitu, inakuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo ni vizuri tukafuata wataalamu wakiwemo kama wachumi au watu wa biashara, wakaweka proposal bwana hivi hivi, na mkakubali kufuata yale wanawashauri. Kwa hiyo upande mimi naona ni vigumu kidogo.
Sawa, wakati huu ambao tunasubiri milango ifunguliwe, wachumi mnadhani kutokana na changamoto nyingi zile ambazo zilijitokeza, nini ambacho serikali ije nacho kipya ili mikopo hii iwe na tija, lakini urejeshaji pia uwepo na ule ubadhirifu ambao tumeuona kwenye ripoti pia usiwepo?
Good luck kwa kweli. Kwanza nimeona mazungumzo swala la kuwepo kwa mfumo wa kielektroniki Mimi nikiangalia tu ile good luck kwangu naona tunakwenda kutatua theluthi ya tatizo. Kwa sababu tatizo lenyewe bado lipo kule kubwa kwelikweli kwenye hivyo vikundi, na katika ubadhirifu ambao umetokea ukiangalia sehemu kubwa ambao hawarudishi mikopo hiyo ni vijana. Iko wazi. Vijana wamekuwa na changamoto sana, kwa sababu sote tunafahamu mawazo yetu vijana, jinsi wakati mwingine alivyokaa kaa. Sasa kumekuwa kuna changamoto hapo, si kwamba nawapiga mawe, ila ukweli uko hivyo good luck. Sasa changamoto ambayo inakwenda kutokea ni kwamba vipo, ukiangalia kuna haja ya kuwajengea kwanza uwezo. Mtu usipomjengea uwezo, lazima tu fedha atakwenda kuitumia kwenye mifumo iliyo tofauti kabisa. Hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nafikiri ungefika wakati mzuri wa kuhakikisha kwamba kwanza vijana wanaendelea kujengewa uwezo, wafahamu zaidi. Wakati mwingine ufike hata miezi 6 hadi mwaka, wapatiwe kwanza elimu tu ya fedha, juu ya kuweka akiba, mifumo ya kiuwekezaji, biashara zinakuwa zinaendaje, namna gani unahitaji kutunza kumbukumbu za hesabu ili iwe rahisi kuendeleza biashara. Wanapaswa kuhakikisha kwamba vijana wanaelezewa kuhusu hayo, lakini pia nyakati ngumu za biashara zikoje katika wakati kama huo. Kwa hiyo ni vizuri wale maafisa miradi ile ya maendeleo ya jamii waone namna gani pia wanaweza wakazungumza na hawa vijana kabla ya kuwapatia fedha hizo, lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunafungamanisha mikopo hii na wataalamu wale wa sekta za kibenki pia. Nafikiri ingekuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana na japo kuipeleka moja kwa moja kwenye taasisi za kifedha, wakati mwingine mfano benki, changamoto yake waga ni kwamba ukijaribu kuangalia benki zimekuwa zenyewe zinafanya kibiashara zaidi. Sasa wakati mwingine kushuka chini ili kuyafata yale mahitaji ya mwananchi wa kawaida kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tufungamanishe tu namna gani nao pia wanaweza wakawarahisishia ule urahisi au vijana waweze kunufaika. Lakini pia huu mfumo unaoenda kuwekwa huu wa kielektroniki ni vizuri ukafanyiwa real time auditing mara kwa mara, huo unakaguliwa mara kwa mara, huo unaangaliwa, kwa sababu
Isisubiri tu ile ukaguzi wa CAG.
sasa tukisubiri hapo baadaye ukaguzi unatokea na tunaona yanayofuata tena hatuyaoni tena. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba angali bado awali mfumo ule huo unaangaliwa mara kwa mara.
Kuwa na mfumo wa kuwafuatilia hawa vijana kila wakati.
Sahihi kabisa, monitoring and evaluation ifanyike mara kwa mara. Unakwenda unaangalia mradi unaendeleaje, wamefikia wapi, lakini pia unaweza ukawawezesha vipi, iwe muhimu, sababu kuna mifumo mingi imeanzishwa ya kielektroniki, tukasema tunakwenda kuzuia ubadhirifu, lakini hiyo mifumo unaona kabisa bado yenyewe imekuwa ikifeli. Mfano mifumo ya manunuzi bado imekuwa inapitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya hivyo ili tuone sasa namna gani tunaweza kuendana na hizi faida ziweze kupatikana. Ufuatiliaji ni muhimu sana, hasa kwenye ukusanyaji ule wa urejeshaji, tuone namna gani urahisi unaweza ukapatikana. Lakini pia kuna urahisi wa kupata mikopo good luck. Bila hivyo watu watarudi huko kwenye mikopo hii inayoumiza hiyo ya kausha damu ambayo umeitaja hapo,
Shavu bwebwea.
shughuli hiyo unaweza kuona hapo.
Katika hili ningependa kuongezea kitu kimoja.
Ndio.
Ni kweli, ila tunasema kwamba serikali iongeze wigo, kwa sababu kwa mfano hivi vitu anavyozungumzia ndugu yangu hapa Chumi, sisi serikali huwa inafanya, sisi tushaitwa kwenye semina elekezi namna ya kuzitumia hizi fedha. Pia hii mfumo wa hii TANAPS, mfumo wa manunuzi, tumeshaingia katika huu mfumo. Pia katika hii masuala ya kielektroniki, sisi katika kikundi chetu kimepitia ngazi zote. Kwa hiyo labda tuseme kwamba serikali iongeze nguvu zaidi katika jambo hili. Huwa inafanya. Sisi semina za mara kwa mara tunashirikishwa, tunafanya mafunzo na namna ya kwa mfano mwezi ulioisha tulikuwa katika semina ya mfumo wa TANAPS procurement system. Unaona? Kwa hiyo tuliingia kule, kwa hiyo tumejiingiza na kweli tunapata tenda nyingi kwa kupitia ule mfumo wa manunuzi. Tumeshafanya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo mimi cha kuongezea, serikali huwa inafanya, ila inatakiwa iongeze juhudi katika jambo hilo.
Sawia. Haya, sawa. Kuna hayo mapendekezo ambayo mmeyatoa, lakini wewe binafsi ukiona jinsi ulivyonufaika, ukiona namna ambavyo vijana wamekosa hii fursa kwa miezi yote hii, na namna ambavyo umuhimu wa hii mikopo ulivyokuwa, unajisikiaje? Na pengine unatamani serikali iweke uharaka kiasi gani kwenye kurejesha huduma hii kwa vijana na wanawake na watu wenye ulemavu?
Kweli kuna athari kubwa katika jamii kwa sababu kutokana na kipindi hiki ambacho serikali imesitisha hii zoezi zima la mikopo mpaka kujiridhisha kufikia hatua hii. Kwa hiyo katika jambo hilo kiukweli, yani kama ningelikuwa mimi natamani hata kesho sema kwamba waanze kurudisha hii mikopo ili mradi kuwasaidia hawa watu ambao vijana wenzetu, wanawake na watu wenye ulemavu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi kwa hisani yangu nilikuwa napenda kana ili jambo hata kesho lingekuwa nini limeruhusiwa tena, kwa sababu kuna vikundi vingi vimepeleka proposal zao, vimeomba mikopo, jamii nyingi ya vijana bado hapo mtaani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali ichukulie jambo kwa haraka sana ili mradi
Huyu bwana sasa hivi bwana naweza kumweka kwenye kundi la, unajua kuna ile ranki, kuna elfonea, lakionea, milionea.
Umeruka zilionea.
Kuna bilionea, kuna trilionea. Huyu bwana unaweza kumweka kwenye kundi la labda lakionea au milionea. Na mtaji wa milioni zaidi ya 300 is worth a company.
ndio.
Sasa mlipofikia, kwa nini msifungue kampuni? Na kwanza tuambie, mmesharejesha mkopo asilimia ngapi?
Tumefikia tunarejesha mkopo kwa sababu sisi mkopo wetu tunarejesha milioni 4 kila mwezi na tunarejesha kila mwezi, unaona, bila matatizo yoyote, unaona. Pia katika hilo ambalo umenigusia, rudia kidogo.
Nimesema yani kwamba kwa mtaji mkubwa, kwa jinsi ambavyo sasa biashara hiyo inaonekana imekuwa kubwa, nafaa sasa mwanze kufikiria kuwa na kampuni.
Ya, tupo katika hivyo vitu tunavyovizungumzia, tupo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha usajili wa kampuni. Ni kweli, maanake sisi ni walipa kodi, TRA, kila kitu tupo na tushafuatilia, tupo katika hatua za mwisho kabisa kupata usajili wa BRELA. Kwa hiyo tunakoelekea, tunaelekea kuwa kampuni kabisa, na hata nimekuja na nyaraka pale, lakini bado nimeziacha pale.
Haina shida.
Kwa hiyo sisi wazo letu ni kuwa kampuni na tushakamilisha vigezo vyote, na maana kwamba hatua ya mwisho ndio wale kule BRELA kutuidhinisha kwamba bwana, nyinyi tayari mmekizi. Kwa hiyo katika hizi ngazi za chini tumeshatoka, tunaelekea kwa kampuni.
Safi.
Kiuma Vijana Group tumeshafanya usajili,
Na mambo ya vijana pale yako vizuri, kupata mshahara wao na nini, stahiki zao zile.
hatuna tatizo katika hilo. Ningependa siku moja ndugu yangu Bwana Goodluck na dada Hilda mngeweza kututembelea pale mkaona shughuli zinazofanyika.
Tuwatembelee pale. Tuwatembelee kabisa sisi. Inabidi tuje kwa kweli. Maanake unajua nafikiri kati ya vikundi ambavyo vimepewa mtaji mkubwa nchi hii, cha kikundi kinaweza kikaingia kwenye vile vikundi ambavyo vimepata mtaji mkubwa.
Kwa kweli nawapa mwaliko kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa tunatamani kuona bana huu mtaji milioni 300, mambo yanakwendaje?
Maendeleo yakoje?
28.
Maanake hata ndugu yangu alimkiwa hapo kashtuka, kaniambia bana ndugu yangu tena tukachukue na sisi.
Itabidi.
Itabidi tena tukachukue. Bana, shukrani sana, tunawashukuru sana kwa kuja kuzungumza na hili.
Ndio, ndio,
Lakini kuna mbunge mmoja akatoa hoja akasema, nafikiri sio mmoja tu, amewahi kusema hivyo Priscus Tarimo, mbunge wa Moshi mjini, akasema pia Abbas Tarimba kwamba hata kina baba pia na wenyewe tuanze kuwafikiria, kwa sababu unajua hii mikopo imekuwa tu vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, lakini kuna kina baba huko wana mzigo wa kuendesha familia, mambo yamekuwa magumu, na wenyewe pia wangefikiriwa katika hii mikopo.
Kina mama.
Unaonaje wazo hilo, Ali Mkimo?
Ina maana sasa hapo tunakwenda kuongeza uwiano, sio tena 442, tuongeze iwe labda 4 4 2 4, iwe katika mfumo huo. Shaka ya kina baba ni kwamba wengi wao wanaonekana kwamba wanaweza wakafanya ajira zilizo rasmi, kwa sababu unajua mikopo hii huwa inatoka kwa wale wasio na ajira zilizo rasmi. Sasa nafikiri kwa wakati huo takwimu zilionekana kwamba wengi wao wanaweza wakawa wapo kwenye zile ajira zilizo rasmi, lakini sio mbaya akina baba pia wakafikiriwa, japo nafikiri kama hivi tulipo hivi sasa ni sahihi zaidi. Hawa akina baba wanaweza wakapatikana ndani ya vijana, nafikiri ni sahihi zaidi kikaa katika mfumo wa aina hiyo,
Kwa wakishtuka mapema angali wako katika kundi la vijana waanzie
waanzie huko.
Maana kina mama wanakuja kwa kasi kaka, wanatupita kwa kasi ya.
huko.
ni kweli.
Wanatu outshine, lakini kwamba ni muda mrefu, lakini pia wamekuwa chini sana kiuchumi, Na wao ndio ambao hawaogopi kufanya ujasiriamali.
Fursa walizonazo ni nyingi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, good luck. Ukiangalia mara nyingi wanaume sisi, ukiwa una PhD, una masters degree mfano, nikikwambia uende ukafungue genge ukauze ubuyu pale, we utasita. Lakini kwa mwanamama ni kawaida sana, hata akiwa na PhD na masters degree anaweza akafungua genge akauza vitu vidogo vidogo kabisa. Ndio maana ukiwawezesha unawezesha a large area in the economy. Ndio maana mara nyingi imekuwa rahisi kuwawezesha wao.
Na wachumi mnasema wao ndo wazalishaji zaidi wakubwa. Vijana na wanawake ndo wazalishaji wakubwa.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Tembea hata masokoni unaweza kuona wengi wao ni akina mama. No.
Na vijana.
Kabisa kabisa, nashukuru sana kwa majibu hayo. Asanteni sana na karibuni tena wakati. Tusubiri, bila shaka serikali itatufanyia wepesi vijana, itawafanyia wepesi akina mama na wapo watu wenye ulemavu ambao wanazitaka hizi fursa. Kwa hiyo Muda huu ambao hii mikopo imesitishwa, bila shaka serikali sasa itachukua uamuzi wa kuirejesha. Tukamilishe hivyo, tutakaporejea tutakutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye umezaliwa leo.